To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Yes, my great fans. Good afternoon, good evening, good morning. I think my people, it all depends unatuwatch ukiwa wapi. Mimi nashukuru sana kwa sababu niko upande wa studio A na pia nikiwa hapa nasema guys, thank you so much for always supporting us, for always being there for us. Nimesikia kama kuna mtu anagongagonga mlango, director utaniangalia who is that? Kwa sababu mambo lazima tuyaangalie na lazima tuyatimize vile inafaa, si ndio? Yeah, so my fans, mkiniona hapa naweza nikashukuru Mungu kwa sababu today is Monday. Mungu naye ametupa weekend mzuri, na ukiwatch hii video ikiwa Wednesday, jua mimi nilishoot ikiwa nini? Yeah, who is that?
Ni nani? Ni
Ni mtu wa chakula? Ehe, okay. Kama ni mtu wa food ni sawa, alete chakula tukule. Yeah, so my people, nilikuwa nataka kuupdate ya kwamba mtu wa chakula changamuka hapo, pelekea hao, patia director na mwenzake hapo.
Mimi niweke kwa
Yeah, so I think my fans, kulingana na vile nilikuwa nataka kuupdate ni kwamba mimi leo nimeweza kutembelewa na wageni ambao wamesema wanataka kuniona. Director Mpizi ni yako behind the camera, aliweza kuniambia walifika hapa kitu 6 ya asubuhi, walikuwa wanamwamsha hapa, na wakati aliwasikiza akawaambia waningoje ili tuweze kuongea, tuweze kusikizana, at least tujue kama ni watu ambao wamekuja na nia mzuri ama pia wamekuja na nia baya. Na mimi nasemaga I don't fear anything. Kama amekuja na nia baya lazima tutaijua, kwa sababu naye Mungu ambaye ako kwa hii ndani ya hii studio lazima anaweka kila kitu wazi, ni ukweli. Na kama wamekuja na nia mzuri, itabidi basi tuweze kuwasikiza, na tukiona kuna njia tunaweza tukawasaidia, mimi najua tutaweza kuwasaidia. Karibuni sana, hapa ni kwa Senior Dave TV. We appreciate you guys for coming. I'm so sorry nimechelewa, nilifika kamiti ni fulani na saa hii ndio naweza kufika. Mko vipi?
Tuko salama.
Mko salama? Ningeomba tuweze kuanza na wewe, uweze kusema majina yako, useme unaitwa nani, umetoka wapi na kwa nini umekuja hapa studio, na nikasikia ulikuja hapa 6 am asubuhi. We, haukulala?
Sijalala.
Okay. Yes, niambie shida nini. Okay, what's your name?
Okay, kwa majina mi naitwa Doreen. Mi ni mamake mtoto anaitwa Hope. Lakini nimetatizika kabisa. Nimekuwa na huzuni, imekuwa ngumu na wanda. Nimerauka huku ili niweze pata usaidizi wako.
Okay, thank you so much. Nimesikia umetaja Hope. Nimesikia unaitwa nani?
Doreen.
Doreen. Yes, hello ma'am.
Hai.
Yes, kwaje?
Mi niko poa.
Yes.
Kwa majina naitwa Njeri.
Okay.
Mi ni landlady wa Mama Hope.
Radirede ni Radiroad.
Yeah.
Oh, wewe sasa, oh, huyu anakaa kwako.
Anakaa kwa plot yangu.
Okay, that's good.
Yeah.
Karibuni sana.
Asante.
Nipeni maneno. Nasikia maneno ambayo mbona unalia ama si kulia?
Nimekuambia nimekuwa na shida, nimepatwa na shida kabisa.
Hebu tueleze vizuri, we need to listen hiyo.
Okay, sasa kama vile jana ilikuwa Jumapili, nilitoka kwa nyumba, tulienda sisi wote kanisani. Kurudi, nikaacha Hope, nilitoka kwenda kwa chama ya wamama kama kawaida. Sasa kurudi, nikapata kama mtoto hayuko, lakini niliwacha wakicheza na wenzake. Kuja nikapata kama hayuko, lakini nilielezewa vizuri eti hiyo masaa niliulizia alionekana na mama anaitwa Lucy na ni mmoja wetu kwa ploti.
Eti walitoka, mwenye alielezea alikuwa anauliza Lucy mahali anaenda, akasema vizuri, tunaenda tu huku, tunatembea tu kidogo na turudi, lakini aliporudi wamesema vizuri mtoto naye hakurudi na yeye. Sasa sijaelewa vizuri kama ni Lucy alienda na yeye akamwacha mahali ama ni alirudi akamwacha kando ya barabara, ama sijaelewa vizuri kenye iliendelea hapo.
Okay, mimi siwaelewi. Mnasema nini?
Tunasema mtoto ni kupotea alipotea.
Nikamchukua ama?
Ni Lucy alionekana naye mwisho.
Lucy ni nani?
Lucy ni Mary, anajulikana kama na jina inajulikana humu mtaani ni Mary. Walisema walionekana na yeye.
Aha.
Naam.
Timia hii. Who is Mary?
Mary ni mmoja wetu, tunakaa naye kwa plot. Hadi ni rafiki yangu tu.
Na mimi sasa hapo madam naingilia wapi?
Naam. Sasa juu unaona tukitoka hiyo tu jana yenyewe sikurudi kwa nyumba venye niliambiwa hizi story zote. Nikaamua tukaenda kwa polisi tukaandikana statement huko. Sasa polisi wenyewe anatuambia hapo ni ngumu, juu hadi sasa hatuna ile kenye inaonyesha vizuri kwamba ati ni Lucy mwenyewe ako na huyo mtoto alionekana na yeye. Sasa tukasema wacha tukuje huku tupate kama tutaweza saidika kwa namna yoyote.
Uliona Lucy kwa uliona huyo mtu kwa TV?
Mtu mwenyewe nimeambiwa na watu wa ploti.
Uliambiwa na nani? Ukaambiwa aje?
Ni mwenye alitoka na yeye ni Lucy. Na venye alitoka wakakaakaa, Lucy akarudi peke yake. Naam.
Okay, ni nini imefanya ukuje kwa Senior Dave Studios?
Sasa mimi nimekuja huku ndo kama mimi naweza pata usaidizi ile ya urahisi, kama naweza ongea, hata kama wewe mwenyewe tunaweza enda na wewe kwa polisi pia wewe waeleze kama naweza pata usaidizi. Maybe mimi wanaona kama siwezi, ni kama sina hiyo nini ya si semi ukweli. Maybe unaweza nisaidia nijieleze kabisa mbele yao. Naam.
Madam, huyu anasema nini?
Huyu Mama Hope alinipigia simu akasema nikuje kwa ploti kuna shida. Sasa venye nilifika nilimkuta na nikakuta wamama wengine hapo wamekaa kwa ploti nje na walikuwa na makelele sana, alafu alikuwa analia. Ndio sasa nikafika nikawauliza ni nini mbaya. Yeye hakuwa anaweza kunielezea vizuri, lakini kuna mama alinielezea akaniambia mtoto wa Mama Hope, ule Hope amepotea. Ndio nikawauliza mtoto amepotea aje? Ndio sasa watoto wenye walikuwa wanacheza na yeye wakasema Mama Hope alikuwa ameacha mtoto wakati walitoka chachi, akaacha mtoto akaenda, lakini mtoto alikuwa kwa ploti. Huyo Mary, kuna mama bado ni jirani yake, Mary ni alitoka na mtoto, lakini wakati ya kurudi hakurudi na mtoto. Ndio sasa venye amesema alikuwa ameenda polisi, ndio alikuwa ameenda na Mary akashikwa, lakini Mary mwenyewe alirudi akaachiliwa. Sasa ndio alikuwa ananiambia sasa venye walinielezea, nikawaambia hii kesi ni kubwa, hii si kesi kidogo, juu si mtoto wa kwanza amepotea kwa hiyo ploti, na wanasema ni Mary. Sasa ndio tukasema tukuje huku tunaweza pata usaidizi, juu kama ameachiliwa huko polisi tunaweza pata usaidizi kwako.
Nani aliwaelezea kuhusu mimi?
Mimi nakuonanga kwa TV, naona venye unasaidia watu.
Na huyo Mary mshaimuona kwa TV yangu? Huyo mnasema?
Hiyo Mary? Hapana.
Mama Hope, I need to understand you guys. Kwa sababu inakaa ni kama umetumwa. Ni kweli?
Hapana, hatujatumwa.
Tujatumwa. Hatujatumwa.
Hatujatumwa.
Okay, mi nataka tu kuelewa ni nini hiyo inafanya mkuja kunitafuta. Mimi na Mary na Hope tunaingiliana wapi? You have to open up. Kama mliambiwa alionekana kwa TV yangu ndio maana mkanitafuta, mseme ukweli.
Na kama hamukuambiwa ameonekana kwa TV yangu, mniambie mumekujia nini? Kwa sababu mi naweza kuja kwako, nikuja nikuambie unisaidie kupata mtoto. Mimi na Hope tunaingilia na wapi?
Unajua yeye senior, tunaonanga venye unasaidia watu. Ni watu wengi sana wamekuja kwako na umewasaidia. Hata kesi kama hii yetu bado umeshaisaidia. Ndio sasa tulikuwa tunataka utusaidie.
Sasa mimi nataka niwasaidie aje kama wewe hausemi ni mtu aliona? Okay, Mary ni wa kimeti wangu.
Mary tumemwona kwa nini vipindi zako zingine tu ameonekana.
Mary ameonekana.
Eh.
Na nani alikuambia ameonekana? Kwa sababu I'm even doubting, najiuliza maswali mingi sana.
Ameonekana,
Na mbona ulikuwa unanidanganya? Hebu nieleze, ulimuona wapi?
tumemwona kwa kipindi yako.
Kwa TV?
Eh. Ukasema wewe unaweza kuwa uko na uhusiano na yeye.
Wa kimapenzi ama wa nini?
Hapana, kiusaidizi maybe kikazi na maybe hujakuwa hujajua siri yake.
Okay, nikuulize, Mary mumekuwa na yeye, mkaenda police station, akaachiliwa. Sasa mimi nitawasaidia aje?
Si maybe unaweza tuitia Mary kama ni venye tumeona mnakuanga maybe mnafanya kazi pamoja. Sasa kama unaweza tuitia Mary, ale yeye pia tuelezee tu kama tatu.
Na wakati nyinyi mlimuuliza Mary kuhusu huyo mtoto wenu alisema aje?
Mary naye yeye naye alikana, alikata, lakini sasa polisi alisema wacha tuandikishe statement sisi wote. Twende huko tuandikishe statement.
Pia yeye aliandika.
Yeye pia alienda akaandika statement huko kwa polisi.
Alipelekwa kotini.
Na bado alitolewa, aliachiliwa tu. Ako huru anatembea. Lakini sisi hatujapata justice bado.
So mtoto ako na siku ngapi tangu apotee?
Kuna kama sasa siku 3 hivi.
Ni msichana?
Ni msichana anaitwa Hope.
We. Okay, acha ni waekee kitu hapa. Mniambie ni mugani ili niweze kumuelewa, sawa? Siko sawa? Guys, this is a family ambao nikiwasikiza wanasema ya kwamba kuna mtoto ambaye wanatafuta na ni kama wanasema kuna uhusiano katikati yangu na uwe mtu ambaye aliweza kuchukua mtoto wao. Sijui kama ni ukweli ama hizi ni mambo ya jamba. Hebu nipeni simu zenu kabla tukiendelea. Nipeni simu zenu. Give me your phone. Give me your phone. I think so guys, as you can, nataka simu zenu, eh? Bila simu zenu hatuwezi ongea anything. And make sure hakuna simu ambayo utaleta ambayo sio yako. Make sure umebring simu yako. Sawa? Okay. So guys, we have a long way to go. So mi naitwa Senior Dave by the way. Nataka ili niweze kuelewa, nataka niweke video zangu zote. Nikiweka video zangu muangalie pahali mtaona Mary, muniambie. Sawa? Ndio niweze kuelewa. Kuna video tumeweka 50 minutes ago. Ndio hii.
Welcome to see.
Wacha niifungue.
Welcome to Senior Dave.
Wacha niifungue.
Vizuri sana. Hiyo studio kuna mahali popote hujui?
Unaona Mary hapo?
Unajua
Eh?
Na by the way anaitwa nani?
Eh.
Eh?
Ndio ule?
Katoto anaitwa nani?
Huyu ndiye mnaita Mary?
Eh.
Huyu Rusi huyu?
Eh.
Huyo tu.
Anakaa kwako?
Eh.
Good girl, good girl.
So ni wewe, kuna siku nilikuja hapo ni wewe nilitumia pesa.
Eh, anakaa kwa plot yangu.
Hiyo protein mimi nilimtafutia. So unamaanisha huyu ndiye ako na mtoto?
Eh.
Ni huyu unasema alitoka na mtoto?
Ni huyu, hata nguo alitoka nayo. Ni hii.
Huyo ndiye alitoka na mtoto huyu.
Huyu hata nguo bado ni hiyo tu anavaa.
Ni yeye huyu?
Huyu.
Okay.
Naam.
So alitoka na mtoto.
Yeye ndiye alitoka na mtoto wangu.
Sawa, kidogo tu niambie kama huyu mtoto ni wenu. Sasa get down.
Welcome to Senior Dave. Senior Dave TV. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. Senior Dave TV. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave. Ana madamu wangu amekaa bana. Lakini unajua sasa nimempigia hakuwa anajua kamari. Maybe hiyo dakika amete ameingia WhatsApp. Ama hakuwa na bando ni lazima anunue, lakini lazima afike.
Kweli kweli.
Kuambia Devi. Devi leo.
Wewe ujifanye tu umeanza, lakini hujui nani next wewe.
Guess what? Guess what?
Ya Kenya.
Senior, guess what?
Bonga na mke kitaka
Nakwambia amini, hata amini, hata ataanza kustuka kama ni huyo.
Hebu acha nikuangalilie tu hapa. Yes.
Na ni kama amefika haraka, ameharakisha. Madam anaonekana ako serious.
Lazima. Ah, ni yeye.
Senior Dave.
Nilikuwa naona kama nitapotea.
Guess what?
Huwezi potea.
Nimechoka.
Wenyewe atafutaye achoki. Kichoka kesha pata.
Si huyu ni mtoto wetu jamani.
Mary. Senior Dave, guess what?
Jamani, si ni yeye? Unamuona?
Sasa hii ni bomba la sasa.
Unamuona? Si huyu ni wewe?
Amande, hebu malizana naye kama
Huyu ni wewe?
Mambo.
niendelee.
Si wewe huyu.
Niko poa.
Ongea, ongea haraka. Si wewe huyu.
I hope umepata location mzuri
Huyu si wewe.
Nani?
hujapotea.
Mimi hata nilikuwa naona kama nitapotea.
Si wewe huyu, huyu simama vizuri. Huyu si wewe kando yake.
Niliona nakuja nikiwa 50-50 ni hapa nimekosea, nimefanya aje?
Si huyu ni Lucy tunamwambia Mary.
So this
Sasa wacha kuwa na
Huyu ni nani?
is your town.
50-50, weka mia.
Huyu ni nani?
Si Hope ni mtoto wa huyu.
Haujapotea.
Huyu ni nani huyu?
Mzigo umeniletea gani?
Unasema huyu.
Huyu ni mtoto wangu.
Wewe acha kuangalia mzigo
Ehe.
Si huyu ni wewe?
kwanza.
Si ni wewe?
Nilimwambia
Ongea, ni wewe. Si ni wewe?
Madam, mke wewe.
Hapana, sema ni wewe.
Na mtoto.
Si ni wewe?
Unapiga nani?
Ni wewe tunakupiga juu ulisema
Wewe unajua kenye
Hawa wanapiga nani
hujui.
unafanya
hao bana?
Si ni wewe?
juu wewe na mtoto.
Ongea tu na sisi.
Ngoja, wacha ujinga tafadhali.
Ni wewe.
Tupatie mtoto.
Ni wewe. Kuja,
Sio mimi.
Tupatie mtoto.
kuja, kuja hapa, kuja.
Mtoto mgani mnasema?
Tupatie mtoto. Huyu si wewe ni huyu huyu.
Kuja, kuja. Kuja.
Si
Sio mimi.
Tuambie,
ameletwa kwako, si ni
Sio mimi,
tuambie.
mtoto.
si mgoje
Hapana,
Ni wewe.
tueleze.
hapana, hapana, ngoja.
Madam, usilete nini hapa.
Ni wewe. Na huyo ni wewe.
Nasikia.
Na huyo ni mtoto.
Tuambie, aya, tuambie kama si yeye.
Si mtoto ni wenu.
Mtoto ni wetu.
Tuambie kama si yeye.
Anafanya nini huku? Na ni wewe umeleta huyo mtoto.
Tuambie kwanza kama si yeye, tuambie.
Si ni wewe unafaa kuniambia kama ni yeye, si mimi.
Ni yeye, mimi nimekwambia ni yeye.
Si ndio huyo ni mtoto wa huyu.
Na wewe tuambie kama si yeye mtoto uliletewa.
Mimi sio mimi nilikuwa naye.
Na huyo ni Mary amekuja kama amembeba.
Okay, na huyu ni nani? Huyu mama mwenye mmekaa na yeye ni nani kama umjui?
Ndio sababu unatuzungusha hivi juu unajua mtoto wako ni wewe uko na yeye.
Madamu ungekuona unanishika hivi. Mimi mimi nimekuzungusha pahali.
Tupatie mtoto.
Ongea, wewe ingekuwa ni wako.
Hapa madamu usikue hivyo.
Tupatie
Hapana.
Hey.
mtoto.
Mtoto ingekuwa ni wako, angekuwa ni wako.
Tupatie mtoto.
Sasa mimi mnaniitisha mtoto aje nani?
Angekuwa ni wako ungefanya aje?
Si nilikuwa nawaonyesha.
Si tumekuona, si hadi ni wewe ulikuwa hapo.
Si wewe ni wewe, si ni Dave.
Huyo mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu.
Yeye unaita Hope.
Huyo ndio Hope. Mtoto ni wangu. Mimi mama mzazi, mimi ndio mtoto mama yake Hope.
Nikuulize madamu, nikikuwekea hiyo video kuna pahali umeniona?
Eka. Eka.
Umeniona mimi?
Eka video.
Najua sitaki tuanze kupelekana mbele.
Harakisha, harakisha. Eka haraka. Na ukatae.
Kwa sababu sasa mumekuja.
Ukikataa saa hii nyi wote sasa tunawapeleka. Tunasema tuko na evidence. Juu hata nishachukua video yenyewe, nitaenda tu niangalie, nipeane evidence kama ni yeye vizuri sana. Huwezi kataa. Heka tukwambie ni wewe.
Si ni wewe unamaanisha? Sio mimi, sio mimi.
Huyo ni wewe, unajikataa hadi wewe mwenyewe, hadi wewe tu ndio huyu, hata hujareduce.
Madam, si uangalie.
Mzigo umeniletea. Wewe acha kuangalia mzigo kwanza.
Huyu si wewe.
Goja, goja. Madamu, huyu ni mimi.
Nilikwambia saa hii ungekuwa unauza kahawa. Saa hii uko wapi?
Okay, mimi naulizaje?
Umeikalia kiti kama hii.
Goja.
Na bado.
Huyo ni mimi.
Na bado.
Ni wewe.
Is this me? Madamu, hebu angalia vizuri.
Huyu ni wewe. Hii huyu ni wewe. Unaona huyu mtoto ni wewe utatupea huyu mtoto sasa.
Angalia mzigo yangu.
Sasa tujaki kujua kama ni wewe ama si wewe, utatupea mtoto.
Wewe Tuliongea mimi mzigo ya ikifika,
Utanipea mtoto.
Huyu sio mimi.
unanipea kenye unanipea,
Tuachane na wewe, si wewe ama si.
Na ile kitu mimi nataka niwaeleze.
Hapana.
Nilikuahidi. Sasa hiyo wasiwasi ni ya
Sikizeni.
Utatupea mtoto.
nini?
Wacha niwaeleze.
Nimefika sasa. Enyewe umejaribu.
Iko hivi. Nimejua kitu mnasema. Kuna haja mshinde mkiona video. Keti hapa basi nikupe hadithi.
Huyo sio mimi umeona pale.
Huyo hata kama si wewe, ikuwe ni wewe, Mary mwenyewe ako hapo, mtoto ameonekana hapo.
That is not me. Na
Sasa ikuwe ni wewe, si wewe, studio ni ya nani? Hapo mali wamekalia, wameketi wakiongea ni wapi?
sio hapa.
Ni hapa, ni kwako.
Unaona studio yangu penye inakaa?
Hapana.
Hapo ni kwangu madam.
Unasikia si walata wanakutaja.
Hapana.
Ile kitu mimi nasema,
Hauta tu convince. Sisi tupe mtoto wetu.
huyo madam nilikuwa nimempea kazi. Ni yeye amekuwa akiosha huku. Unanielewa? Na after kuosha kuna kakazi pia nilimwekea kuzungusa kahawa kifika usiku. It happened this. That person umeona pale is a police officer. Naitwa Ocpd. Tunaelewana? It happened this. Huyu nilienda kwake nikasanitize simu yake. Nikapata, unanielewa? Nikapata anachiti bibi yake. Na apart from that, watoto wake alikuwa shawauza. Kuinvestigate zaidi, nikapata amejificha na ugaidi wa kuuza watoto.
Huyu mwenye ulimfungulia biashara ya kahawa.
Sasa Mary alikuja kuuza kahawa, alikuwa anakuja kuuzia vijana wangu hapa, maboys wangu hapa. So it happened this. Wakati alikuja alipatana na huyu mwanaume, na hapo ndo aliingizwa box. Na vile aliingizwa box, akawaahidi atawaletea mtoto. Sasa mimi hakuna pahali nimeingiana na mtoto.
Umejua kenye iko ni au watu wote wamehusika hapo, unawajua vizuri. Sasa kama hutakubali ni wewe uko hapo pia na wewe uko na hao, waite. Waite wakuje watueleze.
Sasa ile kitu mimi naweza sema, nitachukua simu yangu nipigie Mary, kama atachukua ni sawa, kama hatachukua,
Sawa, harakisha basi. Pigia Mary.
Muite. Muite.
kwani hamjamuona tangu yesterday na mmesema alipelekwa akatoka?
Muite.
Si alitoka lakini bado ametoka, yuko hatumuoni.
Sasa aliachiliwa.
Mimi sijamuona.
Hebu muongeleshe pale kwa kamera.
Nimeshinda nikitafuta mtoto na sijamuona.
Hata wewe mama muongeleshe. Muongeleshe hapo kwa kamera.
We Mary, umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Nataka ujitokeze tu utuambie mali mtoto wako, at least kuja ujiongelele. Tutakuelewa, tutakusamehea. Mimi nitakusamehea. Uniambie tu wewe ndio ulichukua mtoto, ilikuwa hivi na hivi. Nitaelewa, lakini ukijificha ama ukikataa, at least ukutokea tu tusaidie kumpata. Utueleze tu mali ulimweka, ama kama ulimrudisha kwa ploti tujue amepotea na mtu mwingine. Tafadhali ukuje tu.
Mary, mimi kama landlord yako nakuomba tu ukuje tu. Kama unajua huyo mtoto mahali yako, ukuje tu umtoe. Juu Mary nilikuwa nakuheshimu, wewe ni umekaa kwa ploti yangu miaka mingi sana. Nakuomba tu ukuje tu. Kama unajua mahali ako huyo mtoto, ukuje twende tumchukue. Na hiyo mambo ndio tujue venye itaendelea. Tafadhali, tafadhali tunakuomba. Huyu mama ako na uchungu sana. Ako na uchungu kwa mtoto wake. Ingekuwa ni wewe ungekuwa unasikia aje? Tafadhali, tafadhali nakuomba.
Acha tujaribu kumpigia simu. Nikisikia atapatikana, there is no worries. Kama hatapatikana, mtaniruhusu nifanye nini?
Mnipe simu zenu.
Hello.
Hey, Mary.
Eh,
Uko aje?
Niko poa.
Na hujakuja kuosha for the longest time.
Sijakuwa karibu.
Uko mbali?
Eh, kidogo.
Hauwezi kuja hapa studio? Nataka nikuone kabla niondoke. Nimeambiwa ulikuwa unanitafuta jana.
Eh,
Shida ilikuwa nini?
Kuna hujanilipa
Oh,
na niko njaa.
Oh, sijakulipa.
Umekawia sana bila kunilipa.
Okay. Sawa sawa, ina shida basi, fanya hivi. Unaweza ukakuja saa hii tuongee.
Ah, uko kwa ofisi?
Eh, niko hapa kwa ofisi.
Sawa, nitakuja.
Okay, thank you.
Sawa.
Sawa, changamka. So ile kitu nitafanya, nimeongea na yeye na wacha nikae na simu zenu. I will just sanitize them in case akuje. Sitaki kwanza awapate hapa, nataka nifanye my own interrogation kwanza. Is that okay? So nitawafungia kwa room yangu. I have an office there. Mkae hapo na usikuwe tempted kutoka. Hii mambo haitakangi fujo. Nasikia? Inatakanga nini?
Akili.
Kama mnataka tupate huyo mtoto as quick as possible, lazima tutumie nini?
Akili.
Akili. Sawa.
Sawa.
Kujeni kwa sababu hakai bali, hakaa tu within. Njoo anaweza kaa any time. Okay. Wekea hawa watu chakula kama iko. Sawa. So I think you guys, nikiendelea kusanitize hizi simu, yeah, itabidi nimegoja Mary aweze kufika. Thank you.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV to the world. Senior